Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na video kali. Ni ndani ya Masesyo Online TV, na leo nimekuletea mkasa mmoja tokea Mbeya Kabwe, ambao unasimulia mwanadada mmoja ambaye ameuawa jijini Mbeya. Sikia kisa kizima ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kusubscribe.
Kwa jina lingine kinaitwa Victoria. Katika chumba kile tulipoingia tukakuta marehemu Jessica Michael Kunguru akiwa amelala, lakini huku akiwa amekufa. Baada ya kumkagua inaonekana kifo chake kimetokana na kupigwa, kushambuliwa, lakini baada ya kushambuliwa pia alinyongwa. Baada ya vile tulipata taarifa za awali kwamba marehemu alikuwa pale na yule rafiki yake ambaye ndio mtuhumiwa. Na actually tulienda kufuatilia kwa mtuhumiwa, tukamkuta huyu bwana Festo Madu akiwa chumbani kwake akajifungia, akiwa amejifungia ndani, naye amechukua kisu, naye anataka kujiua. Basi ndio polisi wakamchukua mshtakiwa wetu Festo na kumpeleka hospitali ya rufaa kwa ajili ya kupata matibabu ili baadaye tuweze kuendelea na shauri la msingi. Kwa kimsingi sasa hivi tunamshikilia huyu bwana kwa kifo cha huyu dada yetu Jessica Michael Kunguru ambaye amefariki. Ya kifo cha huyu mama kimesababishwa na kukosa hewa. Kukosa hewa pamoja na shambulio la kupigwa na vitu vyenye vitu butu usoni. Kwa hiyo tunahisi kabisa kwamba alimnyonga na ndicho kilichosababisha. Kufuatia tukio kama hili la kinyama ambalo uchunguzi wa awali unaonyesha Jessica Michael Kunguru pamoja na huyu Festo Maduhu walikuwa ni marafiki kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu marehemu alikuwa anafanya kazi kwenye hii guest ya Migero akiwa ni mhudumu pale. Wanadai kwamba alikuwa ni marafiki hao watu. Lakini wiki moja iliyopita marehemu alichukua simu ya huyu bwana Festo. Katika kuiangalia akawa amekuta ndani kuna message ambazo anaongea tena na marafiki wengine. Ukaanza ugomvi kati yao. Na inasadikiwa wiki moja iliyopita huyu mtuhumiwa alimpiga sana marehemu. Lakini baadaye ile kesi ikawa imeisha, wakaisuluhisha kindugu hivyo hivyo. Ndio walipokwenda hiyo jana sasa wakakubaliana kuchukua hicho chumba wakae wote. Lakini usiku bwana akawa ametelekeza mauaji. Polisi tunasema kwamba tukio hili ni la kinyama sana na haliwezi kuvumilika.
Polisi Mbeya.